Nitambulishe meza kuu ambayo tuko nayo hapa, nikianza na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said ambaye yuko pamoja na mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Young Africans mzee wetu Rogers Gumbo. Tunaye mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans Mr. Andre Mtine. Tunaye pia Chief Marketing Officer kutoka kampuni ya Karimjee Cobus Fanzil. Tunaye pia Marketing Manager wa Karimjee Group dada yetu Nada Viel. Nini ambacho tumekutanisha hapa, nichukue fursa hii sasa kumkaribisha mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans Andre Mtine kuja kutueleza kwa kifupi nini ambacho kimekutanisha hapa.
Ni namba moja Tanzania inayohusiana na masuala ya usafirishaji, kampuni ya Karimjee. Mr. Cobus, karibu sana Jangwani. Lakini pia dada yangu ambaye yuko hapa kwa niaba ya Karimjee. Nitambue pia uwepo wa CEO wa Club Young Africans na mjumbe wa kamati ya utendaji Rogers Gumbo. Ndugu wanahabari, leo tumekutana hapa ikiwa ni siku adhimu sana, tukiwa tunafanya tukio hili katika makao makuu ya Club Young Africans. Makao haya makuu yamekuwa ni sehemu ya historia yetu na sasa tumeanza kuyahuisha na kuwa sehemu ya utendaji wa klabu yetu. Ndugu wanahabari, siku hii ya leo inatukutanisha sisi kama Young Africans na kampuni kubwa ya Karimjee, kampuni ambayo imekuwa ikifanya shughuli zake kwa miongo kadhaa katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini kupitia Karimjee mahusiano yameenda mbali zaidi na kutengeneza uhusiano wa kibiashara kati ya biashara yake mojawapo ya kampuni ya Hero ambayo ni kampuni ya utengenezaji na usambazaji wa pikipiki za matairi mawili. Kampuni ya Hero ni moja katika kampuni kongwe ambazo zinatengeneza pikipiki globally au kwa maana ya duniani, ulimwenguni, ikiwa imeanzishwa mwaka 1984 ikishikilia nafasi ya kwanza duniani kwa idadi ya pikipiki au utengenezaji wa idadi ya pikipiki duniani. So Young Africans inakwenda kupartner na kampuni ambayo inashikilia rekodi ya utengenezaji wa pikipiki duniani ya kampuni ya Hero kutoka India. Na mahusiano haya yanakwenda kutufanya sisi kama Young Africans kutangaza biashara hii ya pikipiki ndani ya mipaka ya nchi yetu, lakini kwa uwezo wa Hero na usambazaji wake ipo zaidi ya nchi 40 ulimwenguni. Maana yake tunakwenda pia kutangaza bidhaa ambayo itakwenda kuwakava watu ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania. Mkataba huu ni mkataba utakaoenda kusainiwa leo, utakaokuwa na duration ya miezi 18, ukitupa fursa klabu ya Young Africans kutangaza bidhaa hii, lakini pia sisi kama club kunufaika katika levels mbili. Level ya kwanza, klabu ya Young Africans itapata udhamini wa shilingi milioni 300 katika kipindi cha mkataba huu, lakini level ya pili itakwenda kutengeneza commissions kupitia matawi yetu ya klabu ya Young Africans kunufaika na kila huduma au kila sales itakayokuwa inafanywa na matawi hayo. So nitoe wito kwa wanachama wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans Tanzania yote kutumia fursa hii wao binafsi kupitia matawi yao kuweza kupata commission katika kila uzo la pikipiki litakayokuwa linapitia kwao. Kama tulivyosema hapo awali, klabu ya Young Africans imetengeneza mfumo wa wanachama ambao unapitia matawi, na mfumo huu wa wanachama kupitia matawi unaanza kutengeneza faida kwenye matawi husika. Kuanzia hivi sasa, baada ya kutangaza mahusiano haya, tutaanza kusambaza semina itakayowafikia viongozi wa matawi. Tutaanza na jiji la Dar es Salaam siku ya Jumatatu katika wilaya zake tatu, Temeke, Ilala na Kinondoni, ili kutoa fursa kwa viongozi wa matawi kujifunza mahusiano haya yatakayokwenda kunufaisha matawi yao. Nini maana yake? Inatengenezwa call center ambayo itakayokuwa inapokea orders za uuzaji wa pikipiki. Call center hiyo itakuwa inapokea mahitaji ya wanachama kupitia matawi, na baada ya kupokea mahitaji hayo, tawi linatakiwa litaje jina la tawi la huyo mteja husika anataka kununua, na baada ya hapo tawi hilo litakuwa entitled kupata commission itakayokuwa inakwenda moja kwa moja kunufaisha tawi hilo.
So nitoe wito kwa wanachama wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans, sasa hivi brand yetu ya pikipiki ni Hero. Ukiwa mwana Yanga basi pikipiki ya kupanda ni Hero. Ukiwa dereva wa bodaboda basi pikipiki sahihi kwako ambayo itakayokuwa inaleta maslahi kwenye klabu yako, lakini pia ni bidhaa bora kabisa kutoka kwa kampuni kubwa inayotengeneza pikipiki ulimwenguni ya Hero. Pikipiki hiyo pia itakwenda kukufanya wewe mwana Yanga uwe sehemu ya kuchangia maendeleo ya klabu yako, lakini pia kuchangia tawi lako. Kwa mahusiano haya ni benefit kwa wanachama wa klabu ya Young Africans, ni benefit kwa klabu yetu ya Young Africans, lakini pia watumiaji wa pikipiki watakuwa wamepata bidhaa bora kabisa ambazo leo tutaweza kuziona hapa mbele yetu. Nichukue fursa kuwapongeza sana Hero na Karimjee. Niwakaribishe pia katika familia ya klabu ya Young Africans. Kampuni namba moja global ya kutengeneza pikipiki inakwenda kuungana na kampuni namba moja au club namba moja Tanzania. You have chose the right club. This is the best club in the country and Hero is the best motorbikes in the country. Na niwahakikishie, let me take this opportunity to extend our appreciation, but we will never let you down. Wananchi will never let you down. Your sales will be increasing dramatically as soon as we introduce this partnership. What we're doing now is going to unlock the opportunities of sales. It's going to create a better platform for our club members to support the sales of Hero. And you will see from now onwards, whenever Yanga is, Hero will be there and our supporters will be there to support your sales. Asanteni sana and we appreciate the contribution. Na niwashukuru wanahabari kwa kazi kubwa mnayofanya kuijulisha umma, na nichukue fursa hii sasa kuwaelekeza wanachama wetu na wapenzi wa klabu ya Young Africans, pikipiki sasa ni Hero. Asanteni sana.
Asante sana Rais wa klabu ya Young Africans.